Kwa hiyo kuna kesi mbili ambazo Yanga inakabiliana nazo FIFA. Kesi ya kwanza ni Baleke kwenda kushtaki Yanga na kesi ya pili ni TP Mazembe kwenda kushtaki Yanga. Sasa hiki kitu inawezekana ndani ya klabu ya Yanga kimekuwa ni kitu ambacho kishaanza kuwa kuzoeleka kama ni kitu cha kawaida tu. Sasa mimi kwa nasema hakuna ubaya kwa klabu ya Yanga kwenda kujifunza kwa wanasheria wa Simba au kwa uongozi wa Simba namna ambavyo wanatengeneza mikataba na namna ambavyo wanaendo mikataba ya wachezaji wale ambao wanavunja nao mikataba. Hebu niambie, Jean Othos Baleke ana muda gani kaondoka ndani ya klabu ya Yanga? Na muda gani? Inaelekea misimu, unaelekea labda watatu sasa hivi, manake miwili itakuwa imeshapita tayari. Na kama haijapita basi inaelekea kupita. Kwa nini muda wote huo walishindwa kumalizana na Othos Baleke? TP Mazembe, kwa nini walishindwa kumalizana na TP Mazembe? Huenda ndani yake kuna shida ambayo pengine unawezekana ukamfuata Engineer Hersi Said kwamba wewe ndio unakosea, kumbe mikataba ambayo inatengenezwa na wanasheria haiko sawa, au wanasheria wenyewe huenda wanafanya shughuli zao vizuri, shida iko kwa uongozi kutekeleza kile kitu ambacho kipo kwenye mikataba. Au bwana, hii ni Like Media, mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana uweze kufahamu taarifa mbalimbali, habari mbalimbali, uchambuzi na michezo na vitu vingine kama hivyo. Niko hapa kukupa taarifa kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, ni kama masiala hivi, ni kama utani hivi, ni kama vile ambavyo watu wengine pengine walichukulia kwamba inawezekana ni taarifa za kupita. Nimekuwa ni taarifa rasmi ambayo nimeipata kutoka vyanzo rasmi kabisa vya michezo vikizungumzia kuhusiana na klabu ya Yanga kushtakiwa rasmi FIFA kutokana na kutomlipa pesa zake kwa maana ya mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Jean Othos Baleke. Lakini pia taarifa ambazo zilikuwa nazungumzwa mara nyingi zilikuwa ni kwamba TP Mazembe wanaidai Young Africans. Sasa imekuwa ni pana zaidi taarifa ni kwamba TP Mazembe wanaidai Young Africans, lakini pia Baleke pia naye anaidai Young Africans kiasi cha dola 43,000, ambapo TP Mazembe wanaidai Young Africans wanatakiwa kuilipa klabu hiyo. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uswala la uhamisho wa Othos Baleke. Kumbuka wakati Yanga wanampata Baleke alikuwa ametoka Libya, kwenye timu ya Al Ittihad ya Libya. Sasa mazungumzo ya kumpata Baleke yalikuwa ni Young Africans na TP Mazembe. Sasa makubaliano ya kumpata Baleke kiasi hicho cha pesa ambacho kilikuwa kimewekwa riba, ambapo kutokana na kuchelewesha kwa hiyo pesa kuna dola 10,000 na ikiongezeka ni dola 5,000 ambayo inatokana na gharama za kisheria ambazo zimekuwa zikiendelea kutokana na hili tukio. Kwa hiyo swala ambalo watu walikuwa wanafikiri pengine ni utani kwamba Yanga inadaiwa na TP Mazembe, kumbe Othos Baleke mwenyewe anaidai Young Africans kiasi cha pesa ambazo pia ni nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo wao walikuwa wamekubaliana. Kumbuka Othos Baleke alikuwa ametoka timu ya Libya akajiunga ndani ya klabu ya Yanga kakaa nusu msimu. Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, na taarifa zinasema kwamba Baleke anadai pesa ni nyingi sana ambayo anaidai klabu ya Yanga, naye kashapeleka tayari kwa maana malalamiko kwenye mamlaka ya FIFA. Kwa hiyo kuna kesi mbili ambazo Yanga inakabiliana nazo FIFA. Kesi ya kwanza ni Baleke kwenda kushtaki Yanga na kesi ya pili ni TP Mazembe kwenda kushtaki Yanga. Sasa hiki kitu inawezekana ndani ya klabu ya Yanga kimekuwa ni kitu ambacho kishaanza kuwa kuzoeleka kama ni kitu cha kawaida tu. Sasa mimi kwa upande wangu ningetamani hata kutoa ushauri kwa haya ambayo Yanga wanayapitia. Yanga imekuwa ni klabu ambayo imekuwa ikikutana na hizi changamoto za kupelekwa FIFA mara kwa mara, kiasi cha kwamba ukilinganisha vitu ambavyo wanafanya Yanga na vitu ambavyo wanavifanya Simba ni vitu ambavyo vinafanana kwa maana ya sajili za wachezaji. Mbona kwa upande wa Simba Sports Club hatujasikia mambo haya ya kudaiwa daiwa? Ni nini ambacho Simba wanakifanya mpaka kuto kudaiwa daiwa, na ni nini ambacho Yanga wanakuja na wanakikosea mpaka kufikia hatua Ya kuwa na madeni makubwa mpaka kuanza kufikishana kwenye mamlaka ya FIFA, migogoro ya usajili na uhamisho wake na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa kwa maana wakilalamika kuhusiana na matukio hayo, mengine yameshapita muda mrefu. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Gael Bigirimana ambaye naye alijiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini baada ya kuachana naye kwa muda mrefu, naye akaja kuibuka na malalamiko ya kwamba hajalipwa pesa zake na vitu kama hivyo vikaenda hivyo, na mwisho wa siku Yanga akaja kulimaliza. Hiyo sio tu, tutakuwa nakumbuka kuhusiana na Kabole pia ni masuala hayo hayo yalihusiana na masuala ya usajili na vitu vingine kama hivyo, Yanga akapelekana FIFA. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Okrah Magic ambaye kabla hajajiunga na Yanga alikuwa ametokea Simba. Simba walimalizana naye vizuri kabisa, hakukuwa na mgogoro wowote, lakini alipojiunga na Yanga pia kukutana na mazingira hayo hayo ambayo mpaka kwenda kupelekana FIFA tena. Kuna stori nyingi sana ambazo zinahusu Yanga na wachezaji, Yanga kupelekana FIFA, kitu ambacho mi nadhani hakiwezi kuwa na afya kama pia Yanga wakiendelea kuwa na mazingira hayo hayo ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara. Na hii ya Baleke ni kitu ambacho watu walishasahau kama Baleke hata alishawahi kucheza ndani ya klabu ya Yanga, lakini limekuja kuibuka sasa hivi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Utakumbuka pia Luc Eymael kocha naye alishawahi kulalamikia kuhusiana na hili swala la Otosi, kuhusiana na yeye mwenyewe kuto kupewa pesa kwa wakati, wakaenda mpaka FIFA. Sasa kwenye mazingira ya ukubwa wa Yanga ambao tunauzungumza ndani ya ligi ya Tanzania na tukizungumzia kama ni klabu ambayo imebeba makombe mengi sana mpaka sasa, imekuwa klabu bora ambayo imepanda kwa kiwango kikubwa sana. Hiki ni kitu ambacho sio cha kukivumilia, na kwa uongozi hawataki kukichukulia kama ni kitu ambacho cha kukizoea, kwa sababu ukiangalia kwa timu za Tanzania, yes, zipo baadhi ya klabu za Tanzania ambazo zinadaiwa, mfano Fountain Gate FC ambayo wao walirithi kwa maana ya madeni kutoka Singida Black Stars. Kwa kuna madeni makubwa sana ambayo ni husu klabu, huwezi kuilaumu moja kwa moja, lakini mazingira ambayo pia anatakiwa kurekebisha. Ukiangalia baadhi ya timu ambazo zimefanya mambo mengi ambayo yanasababisha zidaiwe, lakini ukiangalia kwenye muscles za klabu ya Yanga, uwezo wa kifedha wa kuweza kumalizana na wachezaji kwa haraka na nini, sidhani kama kuna sababu ya Yanga kwenda kusema ni kitu cha kukizoea hiki. Umeelewa? Ni kitu ambacho kinatia fedhea, kinaharibu taswira ya klabu kubwa kwa ubora barani Afrika ambao sasa hivi iko kwenye 10 bora. Ni kitu ambacho sidhani kama wanayanga nao wanafurahia kuwa kwenye rekodi ya kila siku, kila msimu wanaingia kwenye rekodi za kwenda kupambana na wanasheria wa FIFA na kanuni za FIFA kuhusiana na kulipa mishahara, kuhusiana na kulipa mikataba na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa siku za karibuni tumeshaona kitu ambacho kinaendelea sana ni kuhusiana na Young Africans wakiingia kwenye mzozo wa kuto kuwalipa wachezaji haki zao, hata makocha na za ndani kabisa ambazo nimezisikia, hata makocha ambao wametoka kufukuzwa na Yanga akiwemo Pedro Gonçalves pia anaidai Yanga kwa sababu ameshapeana kipindi cha kulipana, kwa hakuna shida sana, lakini pia kocha aliyepita kabla yake pia naye anaidai Yanga. Kwa hiyo tutakuja kusikia hizi taarifa ambazo sasa hivi ndani ya Yanga zimekuwa ni za kawaida sana kuzisikia, Yanga anadaiwa, Yanga hivi na hivi. Sasa ila Otos Baleke mimi binafsi nikajua labda kama utani, itabidi nitafute kwenye vyanzo vile vya ndani kabisa kufahamu kwamba ni kweli TP Mazembe kwanza wanaidai Yanga. Nikapata ni kwamba ni kweli TP Mazembe wanaidai Yanga dola 43,000 huko, kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho wanaidai Yanga ambacho ni kutokana na mchezaji Otos Baleke ambacho wanakidai. Kwa hiyo ukiangalia ukubwa wa Yanga, ukiangalia na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kinafikirisha sana kwamba kwa nini Yanga wakati wote ni kudaiwa, ni kwa nini wakati wote wao wanaenda kuingia kwenye mtego huu wa kudaiwa. Mi nadhani ni vema sasa Yanga wakamalizana na haya mambo kwenye masikio ya sisi kama wadau. Mimi binafsi nimechoka kuisikia Yanga kila siku inadaiwa. Mbona Yanga inadaiwa sana tofauti na Simba? Kwani Simba mikataba wanayoingia wanafanya kitu gani Na wanafanikiwa kitu gani ambacho hakiingii kwenye mizozo. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema kwamba kuna kila sababu ya Young Africans kwenda kujifunza kwa Simba namna ya kukabiliana na mikataba. Sio ushamba na sio ujinga Young Africans, kwa maana na sheria au taratibu za kiuongozi ndani ya Yanga, waende wakajifunze upande wa Simba namna ambavyo wanaweza kuiendo mikataba. Huenda Simba nao hawalipi pesa kwa wakati, lakini namna gani ambayo yule mtu anayekudai anaweza kujua kwamba unamlipa. Mawasiliano na taratibu za kimkataba mnaziweka vipi? Inawezekana kwa wanasheria wa Yanga wana kila sababu ya kukutana na wanasheria wa Simba ili kujifunza namna pia ya kuandika mikataba. Huenda kuna mikataba ya Yanga huwa wanajifunga wenyewe tofauti na vile ambavyo itakiwa itengenezwe, labda mkataba ukiisha kifanyike kitu gani, kikiwa hiki kifanyike kitu gani, baada ya muda gani, na wao wanatekeleza kwa kiasi gani, kwa sababu hii imekuwa ni kama aibu sasa kila wakati kuiona klabu ya Yanga ikiwa inalaumiwa kuhusiana na kuto kulipa mishahara ya wale ambao wamemalizana au mkataba wa usajili au kuna kitu stahiki ambazo wao walikuwa wanazihitaji kutokana kwenye mikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kuheshimu mikataba kwa Yanga kuna kila sababu ya kurudi mezani au kuandika mikataba upya au kuweza kuangalia wanakosea wapi. Ndio maana nasema hakuna ubaya kwa klabu ya Yanga kwenda kujifunza kwa wanasheria wa Simba au kwa uongozi wa Simba namna ambavyo wanatengeneza mikataba na namna ambavyo wanaendo mikataba ya wachezaji wale ambao wanavunja nao mikataba. Hebu niambie, Jean Othos Baleke ana muda gani kaondoka ndani ya klabu ya Yanga? Na muda gani? Inaelekea misimu, unaelekea labda watatu sasa hivi, manake miwili itakuwa imeshapita tayari. Na kama haijapita basi inaelekea kupita. Kwa nini muda wote huo walishindwa kumalizana na Othos Baleke? TP Mazembe, kwa nini walishindwa kumalizana na TP Mazembe? Huenda ndani yake kuna shida ambayo pengine unawezekana ukamfuata Engineer Hersi Said kwamba wewe ndio unakosea, kumbe mikataba ambayo inatengenezwa na wanasheria haiko sawa, au wanasheria wenyewe huenda wanafanya shughuli zao vizuri, shida iko kwa uongozi kutekeleza kile kitu ambacho kipo kwenye mikataba, au muundwaji mzima wa kimkataba na muundo wa kusimamia mikataba ndani ya Yanga haiko sawa sawa. Mimi natoa ushauri kwa uongozi wa klabu ya Yanga, hebu wakae chini walione tatizo lao liko sehemu gani, na wajiulize maswali magumu ambao pengine wanatakiwa wao wenyewe wajijibu. Kwa nini upande wa Simba wanaweza wa kupambana na mikataba na bila shida yoyote, mambo yanaisha, hakuna malalamiko yoyote ambayo yanaenda FIFA? Shida ni nini? Changamoto ni nini? Je, ni nani ambaye anasababisha haya yatokee? Siamini kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said ambaye kipindi cha nyuma alishawahi kuzungumza kwamba Simba haina utawala bora kwa kile ambacho alikizungumza kule Qatar, kwa kuonyesha si mfano wa klabu ya Simba kwamba ni klabu ambayo haina uongozi bora. Sasa uongozi bora, ile ambayo haina uongozi bora inaweza kulipa wachezaji wake au watu ambao wamefanya kazi nao kama makocha kwa maana pia wachezaji wale ambao wamemalizana nao mikataba kwa wakati. Sasa kwa upande wa Engineer Hersi Said ambaye pia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, anakwama wapi? Aoni kama inamchafua hii, aoni kama inamtia doa kwa kile ambacho ishawahi kuzungumza kwamba klabu ya Simba haina utawala bora. Ile kauli ambayo ishawahi kuzungumzwa na Murtaza Mangungu ya kwamba ukitaka kuanza kufagia anza kufagia miguuni mwako. Hii huoni kama kwa Engineer Said ni kama inamrudia yeye kwamba kwenye miguu ya Engineer Said hakuko sawasawa, kwa maana kwamba kwa nini malalamiko ya kimikataba ya wachezaji ambao wanavunja mikataba ndani ya klabu ya Yanga inakuwa ni gumzo? Kwa nini inakuwa inajirudia mara kwa mara na hakuna kikomo ambacho tumesema sasa imeisha? Ndio maana nasema sasa hivi kuna tetesi ambazo zinazungumzwa, makocha wawili ambao wametoka kupita ndani ya klabu ya Yanga nao wanahitaji stahiki zao, kwa maana wakati wote tutakuja kusikia hapa wanaibuka wanaidai klabu ya Yanga wanapeleka FIFA. Kuna shida ndani ya klabu ya Yanga ambayo Engineer Hersi Said itabidi aishughulikie. Kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hatakiwi kuwa na doa hili la kudaiwa kila siku na vilabu, kudaiwa na wachezaji au makocha ambao wametoka ndani ya klabu yake. Yeye kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye alishawahi kusema kwamba masuala ya utawala bora, kwa maana Yanga ni klabu yenye utawala bora, basi utawala bora pia uwe katika maeneo ya kulipa nini, kulipa zile stahiki za wale ambao wanadai kwenye klabu hiyo. Kwa mimi ushauri wangu ndani ya klabu ya Yanga, hebu waende wakalipe haya madeni. Ni aibu kubwa kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwa maana aka Engineer Said kudaiwa na TP Mazembe, kudaiwa na Jean Othos Baleke, lakini hata kwenye tetesi ambayo tunasikia kuna baadhi wengine ambao wanaendelea kudai, kwa maana makocha wa klabu ya Young Africans ambao walishai kupita. Huenda kikaja kutokea nacho hichi kitakuwa bado ni aibu kubwa sana, hasa kwa level ya Engineer Said na kazi ambayo anafanya kubwa zenye heshima kubwa, zije zikaingiza doa dogo sana la kushindwa kusimamia mikataba ya wachezaji, na yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hii inakaaje? Mimi naitwa Lugano Israel, lakini mimi nitawatafuta zaidi, nataka kusikia pia kutoka kwa wahusika wenyewe. Kama nitampata Othos Baleke, nitampata kiongozi wote TP Mazembe, kama nitampata pia meneja wake au watu ambao wanawazunguka, nataka hili pia walizungumze wenyewe, waliweke wazi, kwa sababu tetesi ambazo nimezipata na taarifa ambazo nimezipata zimekuwa clear, na ndio maana nilikuwa muda kimya muda mrefu kutaka kujua ukweli. Ni kweli Yanga wanadaiwa na TP Mazembe? Ni kweli Yanga wanadaiwa na Jean Othos Baleke? Kitu ambacho nimekuja kukipata ni kweli Yanga wanadaiwa na TP Mazembe, ni kweli Yanga wanadaiwa na Jean Othos Baleke, ni muda mrefu sana. Kwa nini chini ya uongozi wa Engineer Said, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kwa nini anakuwa anadaiwa daiwa? Hilo ndo swali la msingi ambalo hebu wana Yanga waende wakajiulize, kwa nini klabu yao, klabu yenye utawala bora, inadaiwa daiwa? Lugano Israel hapa ndo jina langu.